Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora.
Miongoni mwa vitu muhimu katika jamii ni hospitali, shule, soko, vyanzo vya maji vya uhakika na vingine vingi. Kata ya Tabata Segerea ina takriban huduma zote muhimu za kijamii, lakini inakabiliwa na changamoto ya soko, swala ambalo limesababisha watu kufanya biashara zao ndani ya kituo cha mabasi huku shughuli nyingine za usafirishaji zikiendelea. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mtambani, kata ya Segerea, Ilala, Dar es Salaam, Japhet Kembo amekiri changamoto hiyo kuwepo kwenye kata yao na kuiomba halmashauri ya manispaa ya Ilala iweze kuwajengea miundombinu ya soko katika maeneo ya wazi walionayo ndani ya kata hiyo ili waweze kutatua changamoto hiyo.
Ukizungumzia swala la biashara ndani ya eneo la stendi, labda tu ni kutaarifu katika eneo letu la Segerea hatuna eneo maalum la kufanyia biashara katika kata nzima ya Segerea.
Umwambie nataka ile yenye maelezo marefu, alipozaliwa wapi, ndio akupe ile KKKT wakubali.
Labda wanasema sio kata peke yake, hata eneo zima la Segerea, Tabata yote, Segerea, Kinyerezi, Kisukuru, Bonyokwa, eneo lote hili hakuna sehemu yoyote ambayo biashara inaweza ikafanyika.
Mwambie kuna ile ndefu ina marefu au bado
Kwa hiyo sisi baada ya kuwa kuingia madarakani mwaka 2014 mwezi wa 12, tuliona ni busara sana kuanzisha watu wetu wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo kuweza kuingia hapo stendi eneo fulani kuweza kufanya biashara ndogo ndogo na kuweza kujipatia kipato.
sababu hiyo inatakiwa nikuandikie ile yenye maelezo hivi hivi wanakufupisha wakikufupisha basi wanapata
Lakini kubwa kabisa sio kujipatia kipato kwa wale wanaofanya biashara, kubwa ni watu wetu katika maeneo ya Tabata, Segerea, Kinyerezi na hususan Segerea nzima na Kisukuru hii hawana maeneo yote ya kuenda kufanya mahitaji.
Kamata maelezo. Mwambie nipe ile ingine.
Kwa hiyo kiukweli kwa hapa tulipofikia, eneo hili ni msaada mkubwa sana kwenye zoni hii, kwa sababu hakuna sehemu nyingine yoyote ya watu kwenda kupata mahitaji ya madogo madogo, nyanya, vitunguu, karoti, matunda matunda. Kwa hiyo eneo hili limekuwa ni msaada mkubwa kwa eneo zima la Segerea na maeneo ya jirani. Tumeshawahi kufanya jitihada ya kutafuta, kwa sababu kwa uzuri kabisa katika eneo letu ya mtaa Migombani ambako ili soko ya hii eneo la stendi hawa wafanyabiashara ndogo ndogo wanapofanyia biashara, tuna maeneo matatu makubwa ya wazi. Kwa hiyo shida kubwa tulionayo sisi, hatuna uwezo wa kusema eneo la wazi ili iweze kuweka soko inahitaji miundombinu kama ya vyoo na maboresho mengine mengine. Ile eneo bado liko la asili, halijaendelezwa kwa vyovyote. Kwa hiyo hatuwezi kuwachukua wafanyabiashara tukawapeleka sehemu ambayo hakuna choo, toilets. Hatuwezi kuwapeleka eneo kama hilo. Kwa hiyo manispaa wangetusaidia tukapata miundombinu kwenye lile eneo, basi wafanyabiashara hao wadogo wadogo tungewapeleka pale. Lakini pia eneo lile tukiwapeleka pale tungeweza kupata wafanyabiashara wengi zaidi na huduma zingekuwa bora zaidi kuliko sasa hivi zilivyo katika eneo la Segerea Stand.
Akizungumzia swala la ukusanyaji wa ushuru wa wafanyabiashara ndani ya kituo hicho, Mwenyekiti Kembo amesema inawalazimu kukusanya ushuru kwa ajili ya gharama za usafi, huku akiwataka wafanyabiashara hao kuanza kufanya biashara kuanzia saa 9 mchana ili kuepusha usumbufu kwenye zoezi la usafirishaji wa abiria asubuhi.
Hiyo pia ni changamoto kubwa baada ya mheshimiwa kutangaza kuuza vile vitambulisho vya shilingi 1000 vya wajasiriamali. Wajasiriamali hawa wadogo wadogo walitaka kutokutoa ushuru. Lakini sasa kweli ushuru hatutozi, lakini bado kuna zoezi la usafi ambao zoezi la usafi linatakiwa lisimamiwe na wale wenyewe wanaofanya usafi wanaofanya biashara katika eneo hilo. Kwa hiyo kiukweli sisi inabidi tuendelee kukusanya pesa kidogo kwa ajili ya usafi. Kwa hiyo wanafanya biashara na kuna watu ambao wanakuja kufanya usafi ambao wanalipwa na manispaa. Kwa hiyo pesa zao ndogo ambazo zinapatikana ndizo zinatumika kwa ajili ya zoezi la usafi ili kubeba taka kupeleka Pugu Kinyamwezi, na wale wanaoshughulika na zoezi la kufanya usafi usiku ili waweze kupata kipato kidogo. Sababu asubuhi watu wanakuwa wengi kwa sababu ni kituo cha daladala. Kwa hiyo zoezi la biashara linaanza kufanyika saa 9 Alasiri.
Vilevile Mwenyekiti Kembo ametoa wito kwa wafanyabiashara wanaodai kunyanyasika ndani ya kituo hicho wajue kuwa hilo sio eneo la biashara bali ni kituo cha daladala, hivyo hawapaswi kulalamika kwani wamewasaidia kwa kuwaruhusu wafanyie hapo biashara zao.
Kiukweli wanaostahili kulalamika katika eneo hili ni wafanya biashara ya magari, yani daladala na taxi na bajaji, pikipiki na wenye ukeli. Wafanya biashara hawataki kulalamika hata kidogo, kwa sababu wao tunawasaidia kufanya biashara eneo ambalo sio la kwao. Eneo hili ni la stendi ya daladala. Sasa ukiona stendi ya daladala tena inatumika kwa ajili ya kuuza nyanya na vitunguu, alafu anauza nyanya na vitunguu analalamika, kwa hiyo hapo shida ipo. Hawatakiwi kulalamika. Hili sio eneo la biashara ndogo ndogo, ni eneo la stendi ya mabasi ya abiria. Kwa hiyo analalamika labda hajui kama hapa alipo ni sehemu ya usafiri. Labda serikali kushirikiana na sisi tutafute eneo la kuenda kuwaweka wafanyabiashara ndogo ndogo, miundombinu iwepo, basi watafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na bado kuna masoko mengi mazuri wanaweza kwenda wakafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kuna Ilala, kuna Buguruni, yote wanaweza kaenda wakafanya biashara. Lakini kwa sisi hapa kwetu hii ni stendi ya daladala, sio soko la kufanyia biashara ndogo ndogo. Huo ni msaada tu ambao tuliona ni mahitaji, pia tunahitaji kuweza kujikimu sisi kidogo kwa ajili ya watu wetu, na ni kweli inatusaidia sana. Sasa wakiona msaada ambao tumeweza kuwasaidia ni tatizo, basi nao pia wenye magari watalalamika, kwa sababu wanalalamika.
Kwa upande wao, wafanyabiashara wa eneo hilo wameeleza changamoto wanazokumbana nazo na kuiomba serikali iwasaidie kupata eneo kubwa ambapo wataweza kufanya biashara zao kwa uhuru.
Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi. Mtu unaweza ukakuta unaenda msibani au umepata tatizo, lakini unakuta eneo lako limeuzwa. Tunachangishwa ushuru na kati serikali imekataa tusitoe ushuru, lakini tunatozwa. Yaani mambo mengi mbalimbali yanatusumbua. Serikali, mimi binafsi labda ningeomba kama ingewezekana ilitilie mkazo hili swala la kukatishwa ushuru hapa, kwa sababu tunakatishwa ushuru alafu kuna wengine hawatoi, wengine wanatoa. Labda serikali ingetilia mkazo kwenye hilo swala, kwa sababu mimi binafsi linanikwaza. Changamoto nyingine kama ingewezekana, kwa sababu gharama tunazozitumia hapa stendi ni nyingi, labda kama ingewezekana serikali ingeweza kutuwekea labda angalau hata taa ili taa tusiwe tunalipia, maana taa zote tunazoweka hapa tunalipia. Kama ingewezekana labda angetupa msamaha huo.
Changamoto tulionayo ni kwamba upande wa ushuru, nimeshaambiwa kwamba mtu mwenye kitambulisho chake cha mfanyabiashara alichoamrisha kila Mtanzania au mfanyabiashara mjasiriamali ndogo ndogo awe nacho rais wetu John Pombe Magufuli kwamba tuwe na kitambulisho tuweze kufanya biashara zetu, lakini hilo halizuii watu kuchukua ushuru katika maeneo haya. Tunachukua ushuru, lakini ile ushuru ni makubaliano hiyo, tunawafanyia usafi, sababu ile hela tunachukua kama ni kufanyia usafi katika maeneo yetu, hivyo hatuoni kama ni tatizo. Uwezekano tupatiwe eneo la kufanya la soko la kutosha la kujengwa soko kama kuna uwezekano. Mimi si mwenyeji zaidi, kwa sababu nimesema muda mrefu ninakuja hapa. Kwa hiyo wengine wanasema kwamba maeneo haya kuna sehemu iliyotengwa kama soko maalum la kufanyia biashara. Asante sana mama, la kufanyia biashara soko, lakini sehemu hiyo nasikia, sina uhakika kwamba ilitengwa na mtu mmoja wapo katika watu wa mwanzo. Ina maana ile sehemu ikachukuliwa kama ni sehemu ya makazi, lakini ilikuwa ni sehemu ya kujenga soko. Sasa sijui kama inawezekana serikali ingetufuatilia ili tupatie soko maalum ili tufanye biashara zetu tukiwa tumetulia. Sababu biashara zetu tunazifanya tukiwa kama vile tunaogopa na wasiwasi. Sababu kiasi cha kufungua biashara muda umeenda ni tatizo kubwa sana hilo. Na kweli ukiangalia hii inatumika kama 2 in 1. Na kwa huku ni soko, huku ni stand. Ndio ile inakuwa inasumbua. Swala jingine ni kwamba tungeangalia hili swala la kufanya biashara kuanzia muda ambao si rafiki kwetu. Sababu nikianza biashara yangu mnamo saa 7 saa 8 nakuwa nimebanwa kuanzia asubuhi. Lakini kuna sehemu zingine zina stand kama sisi, maeneo mfano kama Mwenge wana stand hapo kuna vibanda vya biashara. Wajasiriamali wanafanya kazi zao kama kawaida. Kwa hiyo na sisi tungeruhusiwa kufanya biashara kama hivyo, maadamu tuendelee kulipa ushuru unaotakiwa ambao ni hela ya usafi ndio itachukuliwa hiyo.
Mmoja wa madereva wa daladala ya Kawe Tabata Segerea, Mohamed Rashid, amesema madereva wanapata changamoto nyingi ndani ya kituo hicho, ikiwemo watu kukatiza mbele ya magari, jambo ambalo linahatarisha maisha yao pindi watakapogongwa.
Mimi naitwa Mohamed Rashid Hodari, ni dereva wa Tabata Segerea Kawe. Changamoto tunazopata hapa, kwa mfano hawa wafanyabiashara Unakuja na gari saa nyingine mpaka wapigie na honi. Sasa unaweza kusababisha ajali vile vile, au saa nyingine tunapanga foleni kama hivi. Unataka kuondoka, mtu anakatiza mbele, unaweza ukamsukuma huko ukachukua kesi. Ndio changamoto tunazopata hapa stendi. Tunaomba watengewe sehemu zao za biashara ili hapa pawe kwa ajili ya madaladala tu waje kupanda na kuondoka, sio kufanya biashara. Kwa sababu hapa ni sasa kama vile ni sokoni sasa.
Na huu ndio mwonekano wa kituo cha mabasi Tabata Segerea wakati wa mchana na usiku, kabla na baada ya biashara kuanza kufanyika, ambapo msongamano wa watu ambao hufanya manunuzi, magari binafsi pamoja na daladala husababisha foleni kwa watumiaji wa barabara hiyo wanaorejea kutoka mjini kuelekea Kinyerezi, Mbezi, Chanika kupitia Tabata Segerea. Subscribe MCL Digital.